Wataalamu tunaona, lakini tunapowasilisha hizi changamoto kwa mshauri wa mradi, yeye kwa sababu katika ule mkataba, unajua serikali sisi tumeweka tu kama waangalizi, lakini maamuzi yote ya mkataba yanafanywa na mshauri wa mradi.
Mm. Mm.
Sasa pale mnapowasilisha hoja zenu, tumekuwa na vikao vingi sana ambapo hata Engineer January mwenyewe shuhuda na watu wengine kutoka tume huwa wanahudhuria hivyo vikao, lakini changamoto zote ambazo tunaziainisha kutokana na mradi huu, hakuna changamoto hata moja ambayo inafanyiwa kazi.
Sawa kabisa. Mm. Ndio.
Mheshimiwa, labda nikueleze, tulikuwa na changamoto kabla tujaanza mradi.
Mm.
Hii miradi unapojenga lazima uweke expansion joint.
Ah.
Tulimshauri mkandarasi, fanya hivi, weka expansion joint. Sisi haturuhusiwi kuongea na mkandarasi, tukamshauri consultant. Akasema kwenye mkataba hakuna iko kipengele. Lakini expansion joint haina gharama, ila inaongeza ufanisi wa ile structure unayojenga.
Mm.
Matokeo yake tumeenda mita 100 tunashauri, mita 200 tunashauri, mpaka tukafika mita 1110 tunashauri. Huku nyuma tunaposhauri, huku nyuma kuna katika. Tunaendelea kushauri, huku nyuma kuna katika, kuna katika. Mpaka mwisho juzi juzi, sijui mwezi wa pili, mwezi wa pili ndo maamuzi yanakuja kutoka sasa, huku tunakoendelea tuweke expansion joint. Kwa kweli sisi hiyo kama wasimamizi wa serikali imetuumiza sana. Na hiyo nafikiri hata kwenye minutes kama hawa, labda kwa sababu minutes ile anayeandika ni yule yule consultant, vitu vingine nafikiri hawezi akaviweka, lakini tumepigia kelele. Tumepigia kelele masuala ya compaction.
Mm.
Mkandarasi ukiongea naye anasema mimi consultant amenipa go ahead ya kuendelea na kazi. Kwa hiyo nyinyi mnabaki mnakuwa nyuma ni kama waangalizi.
Mm. Mm.
Labda mimi nilikuwa naombi muangalie namna, yani pamoja na amekuja engineer kutoka tume, lakini muangalie namna ya kuboresha, kama mtaweka mwongozo, mtaweka nini consultant, labda kwa sababu majukumu mliompa ni makubwa, yule mtu wa serikali anakuwa hana nguvu katika usimamizi wa hii miradi.
Mm. Mm. Mm.
Hii imekuwa tofauti la miradi ile ya warehouse consultant ukimpelekea taarifa moja kwa moja na take action.
Yeah.
Lakini huku mtu amekumbatia mkataba, mimi ni consultant, mimi ni nini, mimi ni nini, matokeo yake kazi inaendelea. Sisi wenyewe tunaumia kama beneficiary, ni kama wataalamu ambao tunafahamu hizi kazi.
Exactly.
Kwa hiyo mimi naomba muangalie, kama utakaa na timu yako, utakaa na nani na nani, waangalie, hebu waweke kwanza ABC.
Ndio.
Huyu mtu wa serikali afanye kazi gani anaposhauri, apeleke taarifa kwa nani?
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta taarifa zile zinachelewa labda katika ile commanding chain mpaka mwisho tunafika mita 1100 bila kufanyiwa kazi. Kule nyuma kote ni kweli kumeharibika. Maeneo yote ambayo alikuwa anatakiwa aweke expansion joint unakuta makreki makreki. Mwisho mnatuambia tukate, tukate, tunaharibu structure. Tutakataje sasa structure? Na tulishashauri. Hivyo hizo changamoto ni zipo mheshimiwa, sio kama wananchi wanaongea labda hawana nani.
Mm.
Ni kweli wanachoongea ni sahihi kabisa.
Mm.
Mimi naomba mkiangalie.
Sawa kabisa.
Kabisa nitoe agizo sasa, nitoe agizo kwa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ya kwamba Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ndiyo chombo cha taifa ambacho kimepewa jukumu la kusimamia vizuri upande wa schemes za umwagiliaji, kwa sababu wao ndio waliopewa jukumu hilo, kwa maana kwamba tunategemea sasa hii tume ifanye shughuli zake za siku kwa siku. Kwa hiyo agizo langu mimi nalotoa kama katibu mkuu ya kwamba mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji lazima awatumie vizuri watu walio chini yake kuhakikisha ya kwamba miradi yote ya umwagiliaji ambayo inaendelea kujengwa ihakikishe kwamba inaisha katika kipindi kilichopangwa, na zaidi sasa kufanyike sasa ufuatiliaji wa ana kwa ana. Na hapo mwanzo nilitoa agizo langu ya kwamba ni vyema hawa sasa wahandisi wa Tume ya Umwagiliaji wawe wanawasilisha taarifa kwangu moja kwa moja mimi katibu mkuu kila baada ya siku tatu. Kila baada ya siku tatu mhandisi yeyote wa Tume ya Umwagiliaji ambaye yuko site anasimamia skimu ya umwagiliaji, nitahitaji awasiliane na mimi kwa njia ambazo anazifahamu, kwa maana kwamba kila baada ya siku tatu au ananipa taarifa kila baada ya siku tatu mpaka tutakapofika tarehe 30 ya mwezi wa 4 ya mwaka huu.